Klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania inaiwinda saini ya mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele, ambapo nidai kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mo Dewji amewasiliana na mshambuliaji wa Pyramids Fiston Kalala Mayele na kumwambia anahitaji huduma yake Msimbazi. Mayele amemjibu tajiri kuwa pale Pyramids analipwa pesa nyingi sana, hivyo kuna ugumu wa kukamilisha jambo hilo. Tayari amemwambia Mayele kuwa atamkatia tiketi ya ndege wakutane Dubai ili kufanya mazungumzo, ila Mayele amegoma na kusema kuwa kwa sasa ni ngumu kwenda Dubai kwani ligi ya Misri bado inaendelea. Hivi ndivyo ambavyo tetesi za usajili wa wachezaji tofauti tofauti kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League ambavyo vinaendelea na usajili wa wachezaji ili kuweza kujiimarisha na msimu ujao wa 2023 2024, ambapo safari hii klabu ya Simba imeweza kuhitaji huduma ya mchezaji na mshambuliaji wa Pyramids Fiston Kalala Mayele, ambapo stori zake zilianza kuvuma kabla hata ligi yetu haijaisha, ambapo ilidai kwamba Fiston Mayele anatamani sana kurudi Tanzania kwa kuwa maisha ambayo anapitia Pyramids kule ya nchini Misri ni tofauti na hapa Tanzania. Hivyo kwa upande wake Fiston Mayele anadai kwamba ni ngumu sana kuweza kuangusha saini kwenye klabu ya Simba kwa kuwa analipa pesa nyingi sana, na kwa tajiri Mo Dewji ameweza kudai kwamba atamkatia tiketi ambayo ataweza kukutana Dubai ili aweze kuyajenga ili aone kama anaweza kasaini na kuweza kumlipa pesa ambayo analipwa na Pyramids.